Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto hapa ilikuwa ni upatikanaji wa material kama mawe pia na
Mawe huku si ndio hapo kila mahali. Tunduma watasemaje na mawe?
wananchi walikuwa wanakusanya hapo, ndo tuko sasa hivi kwenye usombaji. Hii ni siku ya tatu leo kusomba mawe.
Sasa nataka hii kazi ikamilike kwa wakati, kwa sababu yule mwingine kule naona anafanya vizuri, miradi yake inakimbia kwa kasi. Wewe unaona huu mradi unauchelewesha. Wewe si ndio msimamizi mkuu wa hili eneo? Sasa mimi nakupa onyo la mwisho, nikirudi safari ijayo nisipokuta hii misingi imekamilika na boma liko katika hatua nzuri, tutamalizana hapa hapa. Hebu kuweni makini jamani. Na narudia tena, kuweni makini. Yaani kama kuna nyakati hamtakiwi kucheza, msicheze na serikali ya awamu ya sita. Lakini bahati mbaya msicheze na jimbo langu. Yaani fanya makosa yote lakini sio kwenye jimbo langu. Mimi nitawaonyesha mfano mwenyewe. Sitamtuma mtu aje awachukulie hatua za kinidhamu. Hiyo hesabu yenu sijakubaliana nayo kabisa. Na nitataka mniandikie kwa maandishi. Tumeleta hapa kituo cha afya kwa ajili ya wananchi wa kata ya Chiwezi, na lengo kubwa la kwangu na chama changu cha Mapinduzi ni kuwaletea huduma ya afya wananchi wa kata ya Chiwezi. Manake inapotokea mwanamama anataka kujifungua, bahati mbaya kwa operation, mwendo wa kutoka hapa mpaka kufika Tunduma ni zaidi ya kilomita 25. Kwa hiyo ni mbali sana. Na bahati mbaya wakati wa mvua barabara yetu imekuwa ikiwa mbovu sana. Kwa hiyo kufikia kule tunapoteza watoto wengi sana kwa kukosa huduma za msingi kwa sababu ya kukosa kituo cha afya kikubwa na cha kisasa. Wananchi, niwapongeze sana. Kwanza mmefyatua tofali 80,000, hongereni sana. Pili, mmekusanya mawe tripu karibu 120, tripu karibu 120, mmesema mnazikusanya zinapelekwa pale, na hili niwapongeze sana. Tatu, niwapongeze kwa kukusanya mchanga zaidi ya tripu 180, hongereni sana. Nne, niwapongeze kwa kuchimba msingi. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Lakini nataka majitoleo yenu na watumishi wa umma waendane na kasi ya wananchi. Ndio maana pale nimeagiza, nataka ile kazi ishe kwa haraka iwezekanavyo. Gharama walizonipa ambazo fedha imetumika mpaka sasa hivi sio gharama halisi. Mmenielewa? Sio gharama halisi. Kuna walakini. Mmenielewa? Walikuwa wanataka kitu kidogo, wakapandisha kidogo gharama, matokeo yake wanataka kutumia hizi hela vibaya. Narudia tena, msinijaribu. Msinijaribu kabisa. Yaani msinijaribu. Inapofika swala la maslahi ya wananchi, msinijaribu. Kazi ninayoifanya kuhangaikia wananchi wa jimbo la Tunduma, kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ili wananchi hawa wapate huduma ya kimsingi, msicheze na mimi. Tafadhali tena, narudia tena, msicheze na mimi. Yaani msinijaribu kabisa. Gharama zenu sio halisia, ni za uongo, na sijui kwa sababu ni kijijini huku ndo mkafikiri kwamba wananchi, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe, nimeomba, nataka taarifa juu ya hayo matumizi ndani ya siku 7 yote yao yamenifikia na yamfikie na katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Hili ni la kwanza naagiza.
Kwa sababu moja, na yakienda kinyume nitacheza na nyinyi. Mimi sina mswali mtume kwenye hili. Kabla hawajanichezea nitahangaika na wao mapema. Lakini kwenye hilo nataka muongeze umakini kwenye matumizi ya fedha na ukamilishaji wa mradi. Kimbizeni kwa spidi. Mbona maeneo mengine yamewezekana? Kwa nini iwe huku? Diwani, ongeza kazi. Unapaswa uwe unashinda huku mara kwa mara. Fuatilia. Mmenielewa? Nataka kuwa kiongozi wa mfano. Nataka kuibadilisha Tunduma. Nimedhamiria na iko ndani ya uwezo wangu. Mmenielewa? Iko ndani ya uwezo wangu. Kwa sababu maono yangu ninavyoiona Tunduma na ninavyotaka iwe, inawezekana kwa sababu mapato tunayo, watu tunao. Kilichokuwa tunashindwa ni ufuatiliaji tu na kuwakabakaba kidogo hao watu.
Na sisi kwa kweli tunashukuru sana na tunaomba sana huu mradi uweze kukamilika kwa wakati ili wananchi waendelee kupata huduma hapa hapa Chiwezi. Tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunamshukuru sana sana.
Moja ya vitu ambavyo kipindi cha nyuma watu walikuwa wakiambiwa wajitolee kwenye maendeleo, walikuwa wanajitoa sana sana kwa nguvu zao zote, lakini ilipofika wakagundua kuna ubabaishaji unafanyika, ile hali ya kujitoa ikaanza kusuasua, si ndio jamani? Sasa hivi naona mmerudi na hali ya zamani ya kujitoa, kwa sababu mmekuwa na imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, lakini kikubwa zaidi mmekuwa na imani kubwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na naibu wetu waziri. Mpigeni makofi sana. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kuchochea imani mlioiweka kwa mheshimiwa mbunge, tuiendeleze kwa pamoja bila mtu kubaki nyuma. Mchawi wetu tunayemtafuta ni nani ambaye anatusumbua sumbua? Ni nani ambaye atakuwa ni sababu ya sisi kuanza kurudi nyuma